Sana. Mwenyekiti, pokea maiki. Napofungua mnapiga mabomu sawa haya. Hii, ndugu watazamaji, ndiyo madhabahu ya wana maombi, takriban wana maombi 10 watakaokaa mahali hapa kwa habari ya kuomba, tukiambatana na huyu mtoto. Tukiambatana na mtoto huyu, Mungu ameagiza tuombe. Kwa madhabahu ya kwanza ndio hii, watakao na maombi 10 katika madhabahu hii. Tunaenda kuendelea kuonyesha madhabahu. Na zaidi, ndugu mtazamaji, unaona hapa kuna mito tu. Kuna mito tu, angalia ukuta. Haujachora kitu chochote kile. Uko plain, haujachora kitu chochote kile ukuta huu. Kwa hiyo tunaendelea. Karibu ndugu mtazamaji, endelee kuona madhabahu.
Mwambie haleluya, bye bye. Mwambie ugumba bye bye.
Karibu, tunaendelea kuonyesha.
Mwambie utasa bye bye. Mwambie ugumba bye bye.
Hii ni sehemu ya kupumzikia.
Fedheha bye bye.
Wakimaliza kuomba pale, wanaweza kupumzika hapa.
Endelea, endelea. Watu wacheze.
Wanapigwa wanapumzika mahali hapa.
Watu wanamsifu Mungu.
Wale watu 10 wale, sehemu ya kupumzika hapa.
Cheza kabisa, cheza, cheza, cheza.
Tunakaribisha madhabahu nyingine ya pili. Kuna madhabahu nyingine ambayo atakaa mahali hapa, madhabahu ya Diana. Anaitwa Diana, ambaye ndiye aliyebeba mtoto wa maajabu katika tumbo lake. Mtoto huyu amebeba nguvu, kabeba vitu vya thamani vya kuja kuikomboa dunia. Aliyomo ndani ya tumbo la binti huyu anaitwa Diana, na mpaka sasa hivi ninavyoongea yuko hospitali. Mungu Baba amempeleka kwenda kunusuru wazazi walioko pale waliotaka kuchukuliwa kafara, lakini Mungu Baba kupitia kiumbe kilichomo ndani yake ameenda kuwanusuru na kuwarudishia uhai wao kupitia ile mamlaka iliyo ndani ya tumbo la mtoto. Kwa hiyo hii ndiyo madhabahu yake, atakuwa humu na akiwa na mwanae. Karibu, tunaendelea. Hii ndio sehemu ya mapumziko. Nikimaliza maombi, ndugu mtazamaji, lazima nije nipumzike mahali hapa. Kabla sijaingia kwenye maombi, lazima nije mahali hapa nijitakase kwanza, nijisafishe kwanza, nitoe giza lote, nijisafishe, niseme na Mungu vizuri, kisha ndipo naenda kuingia kupandisha hoja mbele za Mungu. Nikiambatana na hawa watoto unaoona mahali hapa. Hawa watoto wana mambo makubwa. Ukiwaangalia hivi, lakini katika ulimwengu wa roho cha Mungu Baba alivyosema na mimi, hawa watoto wana mamlaka kubwa ndani yao.
Kwa agizo la Mungu nitaingia naye mtoto katika madhabahu hii. Leo usiku wa manane nitamuinua, nitaingia naye kati kama jinsi Mungu Baba alivyosema na mimi. Nami nafuata kulingana na jinsi nilivyoagiza. Karibu katika madhabahu kuu ya Mfalme Zumaridi iliyoshusha kwa habari ya kuikomboa dunia. Ingia. Hii ndiyo madhabahu yangu, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, watazamaji wote, hii ndiyo madhabahu yangu. Chumba kidogo tu, chumba kidogo tu kinakwenda kufanya makubwa, kinakwenda kufunua siri za watu ambao wamejifichia kwa jina la Yesu, alafu wanatenda mabaya na maovu na uchawi na kuwadanganya watu kwa Bwana Mungu. Hii madhabahu inakwenda kufanya mambo makubwa, inakwenda kunena. Nitaambatana na huyu mtoto katika madhabahu hii kwa mujibu wa Mungu jinsi alivyosema na mimi. Kwa ninaamini mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa maajabu, mwaka wa matendo, mwaka wa utukufu, mwaka wa mambo makubwa yatakayokwenda kufunuliwa, ambayo mliyangoja miaka mingi, mlitukana, mkaziaki, mkasema mambo yote, mkayamaliza. Hii madhabahu na ndio inakwenda kufunua na kuweka wazi mambo yaliyokuwa yamewekwa sirini miaka mingi na Watanzania na dunia nzima, mkatoa matusi, mkaziaki, mkatukana. Kwa madhabahu hii inakwenda kunena. Tubarikiwe sana. Hii ndio madhabahu. Naomba sasa ufuatilie kwa nje, iangalie vizuri kwa nje mtazamaji. Na maombi haya itaanza kesho tarehe 10 mwezi wa pili saa 8 ya usiku kusema na Mungu mpaka pametulia, mpaka Mungu atakapofanya maajabu yake. Barikiwe sana. Na hii ndio choo ambayo nikimaliza kuomba nitaingia humu. Nikisikia maji, nikisikia uchovu najimwagia maji, nikisikia joto najimwagia maji, nisikia namna gani nafanya humu kinachotakiwa kufanyika.
Amina.
Hii ndio sehemu ya washroom. Kwa hiyo nitakuwa nakuja kupumzika mahali hapa, kama nimejisikia maji yamejaa nakuja kupunguza huko. Barikiwe sana, chukua koti. Huu ndio mlango wangu special. Mimi sichangamani kupitia kule, napitia hapa. Wale wengine watapitia kule, lakini mimi napitia hapa. Ni mlango wangu, napita, najitakasa hapa, najisafisha, naingia kwenye maombi. Mpaka kieleweke dunia, mpaka kieleweke, mpaka miamba ipasuke, mpaka majabali yapasuke, mpaka ulimwengu mtambue Mungu aliyewaumba, mpaka dunia yote ishuke katika mkono wa Mungu, watu wote washuke kwa Mungu aliyewaumba. Maana Mungu amekuwa akidharaulika sana, akitukanwa sana, akidharaulika. Wanadamu wanamuona Mungu, shetani ndiyo Mungu. Mungu anamdharau, wanamuona shetani ndiyo Mungu wao. Kwa hiyo sasa hii madhabahu inakwenda kufanya dunia yote wamtambue Mungu, dunia yote ishuke, dunia yote irudi ilikotoka. Kama jinsi Mungu alivyoumba wanadamu, ndivyo wanakwenda kurudi. Wanakwenda kurudi na kushuka na kuinama, na wanakwenda kuimba wimbo mmoja kupitia madhabahu hii. Tubarikiwe sana. Nadhani nimeona hakuna chochote pako brain, hakuna alama ya Freemason, hakuna chochote, wala hakuna fuvu, hakuna picha yoyote inaashiria chochote. Pako brain na paona mahali hapa kuna Mungu tu. Mbarikiwe.
Niko mahali hapa kwa lengo moja tu la kuzindua madhabahu. Amen. Mungu Baba aliniamuru nijenge madhabahu kwa habari ya kuikomboa dunia. Na madhabahu nimeijenga bila mawazo yoyote, kwa kuongozwa na Roho, wala si kwa akili yangu ya kibinadamu, bali ni Mungu ameniongoza, amenitangulia hata mpaka nimejenga takriban miezi miwili. Nimetumia miezi miwili tu. Basi Watanzania, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha, kwa kutia nguvu. Ninahitaji nimuone Mungu mwaka 2025, nimuone Mungu akitenda makubwa katika uso wa dunia. Na hii madhabahu sio tu madhabahu jengo, bali ni madhabahu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika tukio la uzinduzi wa madhabahu hiyo takatifu iliyoshuka hapa duniani kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Kumbuka, ni madhabahu ya mwisho ya Mungu Baba, hakuna nyingine tena. Hii ni funga funga, ndipo sanduku la agano na mamlaka na vitu vyote vya thamani vimeshushwa chini ya jua. Tunaposema ni mwaka wa matendo, hatubahatishi. Ulikuwa nami Abigail Joseph nikiambatana naye Daudi Aruni. Ubarikiwe mtazamaji wa Zumaridi News TV.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.